Mistari yetu ambayo tutajaribu kutafakari ni ile waraka kwa Waebrania mlango ule wa 12. Tusome mistari ile miwili, 14 na 15. Tunaendelea na kichwa chetu kinachosema timiza ndoto za nini? Za kanisa. Kwa wale ambao walikuwepo juzi na jana, tuna somo tunaendelea nalo linasema timiza ndoto za kanisa. Na bahati nzuri viongozi wetu wametuwekea ndoto za kanisa, ziko pale. Ile ndiyo ndoto ya kanisa. Mmeiona eh? Inasomekaje? Ujenzi wa alafu kuna mstari hapo, inuka. Aha. Sasa pale uhariri, usiseme wewe, sema mimi. Haya, tuanze kusoma kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo chini kuna ndoto za kanisa, hapo kuna jengo la Magomeni Baptist Church. Kwa hiyo kwenye vichwa vya viongozi lile jengo unaloliona pale limeshakamilika. Sasa kibarua tulicho nacho ni cha kulifiatua kutoka kwenye mind kuja kwenye uhalisia. Mwangalie jirani yako, mwambie hapo ndo kibarua kipo hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na mzee wangu Masandume, baba yangu, kwenye vita hii nafikiri na mimi uniongeze sehemu ya washiriki wa Magomeni, kwa sababu na mimi nitaingia kwenye vita hii kabisa. Yaani mjue mna Mkristo mmoja anakaa Mbeya. Kama kuna harambee, kuna vitu gani, kuna nini, lazima kama tumepambana, tumechangisha makanisa ya wengine huko mpaka yakakamilika. Wale waliwahi kufika kwenye kanisa la AIC Chang'ombe, mmeliona jengo waliojenga sasa. Lile jengo lilianza kwa mawe. Waliniita siku moja kwenda kuhubiri pale. Ukweli sikuhubiri, niliwarushia mawe. Yaani nilitoka pale hawakunipa na nauli. Lakini baada ya ibada kikao wakakaa, wakamuuliza mchungaji, umepata wapi huyu jamaa ametutukana tukana hapa? Akainuka profesa mmoja yuko pale akasema, mimi nilikuwa natamani siku moja atokee kichaa kama huyu, ili aamshe nia zetu tutoke humu. Na ndio niliwaambia jana juzi kwamba niliwaambia mnasalia kwenye kiberiti. Walichukia kweli na wakakaa kikao. Kikao kikakaliwa cha ghafla. Siku ile ile tu ya kikao cha ghafla, kwa hasira wakachanga milioni 20. Yaani kwamba hatuwezi sisi kutukanwa sijui nini. Baadaye jioni wakanipigia simu wakasema, sasa uje basi Jumapili tena kuhamasisha tuanze ujenzi. Nikasema hayo ndio maneno. Ndio wakanitumia na nauli sasa. Kwa hiyo nikarudi nikahamasisha, nikahamasisha, tukawa tunashinda hapo mpaka lile jengo limefika pale, limekuwa la kisasa. Amen. Kwa wanajua hata wakati wa uzinduzi walisema hatutaki mtu mwingine aje, Mgogo aje kuzindua, maana ndio mwanzilishi. Kwa hiyo kila nikifika pale, slogan iliyopo, tulishatoka kwenye kiberiti, tulishatoka kwenye kiberiti. Sasa kama tumehamasisha majengo hayo, nimetolea kwa mfano. Yako majengo mengi ambayo yamejengwa, tumehamasisha ya wengine. Sasa sembuse ya kwetu lazima tukomae nayo. Amen. Mzee, hii vita hatutakuachia, tutakomaa nayo, tutahakikisha mpaka jengo linakamilika. Wangapi wanasema jengo litakamilika? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kabisa tukikomaa, kwani wengine wamejenga wao, wamejenga wao ni akina nani? Kwa nini sisi tushindwe? Mimi najua kilichotuchelewesha ni hao watu waliotuharibia hali ya hewa.
Sijui kiwanja kimefanyaje, sijui PCD, BMT, sijui vitu gani. Walitukoroga vichwa mpaka tukasahau na kujenga jengo. Maana mara tuuze, tuhame hapa, watupeleke sijui Bunju, sijui wapi. Walitutoa kwenye mudi mpaka tukashindwa hata kujenga jengo. Lakini sasa vichwa vimetulia. Amen. Vichwa vimefanyaje? Vimetulia. Ndio maana leo nimeona nilete huu ujumbe kwa dakika hizi chache za asubuhi, kwa sababu tutakuwa na muda mrefu jioni. Nihubiri habari hizi kwamba siku zote mtu akivurugwa ni ngumu sana kufanya maendeleo. Ndio maana tumesoma ile mistari kwa makusudi. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. 15, ambayo ndio pointi yangu hasa. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likafanyaje, likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa nini nimeleta mistari hii? Unajua, ili mwanadamu afanye vitu vinavyoeleweka anahitaji utulivu wa moyo. Tunaposema amani ya moyoni, tunamaanisha utulivu wa wapi? Wa moyoni. Ukimvuruga mtu akakosa utulivu wa moyoni, ni ngumu sana kufanya mambo. Ndio maana mnaona hata kwenye familia, ukiona familia wanafanya maendeleo, ujue yale maendeleo yanasukumwa na utulivu ulio kwenye familia. Familia nyingi mnawaona uwezo wanao mkubwa, lakini huoni wakifanya maendeleo kwa sababu utulivu wa moyoni ukikosekana, wakati mwingine ni ngumu sana kufanya maendeleo. Ndio maana hapa tunasema timiza ndoto za kanisa. Lakini ili kanisa tuweze kuliwezesha ndoto zake zikatimia, sisi wenyewe tunatakiwa tuwe na utulivu wa nini? Wa moyoni, yaani tuwe na amani moyoni. Mtu mmoja aliniuliza swali, kwa nini mafundisho yako mengi yamebezi kwenye familia? Unapohubiri umebezi mno kwenye familia. Nikasema watu hawajui sosi ya kanisa, chanzo cha kanisa ni nini? Ni familia. Sisi wote hapa tumetokana na familia. Tunaposema kanisa la Magomeni, maana yake familia zilizokusanyika za wana Magomeni. Maana yake sisi wote hapa tumetokana na familia. Hakuna mmoja hapa anaweza kaniambia hajatokana na familia. Wote tumetoka kwenye familia. Sasa kule kwenye familia kukiwa na utulivu na amani, ninaamini ndoto ya kanisa itatimia. Kwa sababu mwanadamu ili afanye mambo vizuri anatakiwa utulivu wa moyoni uwepo. Unajua moyo wa binadamu umeumbwa kama wale ambao wanatumia kompyuta. Wangapi wamewahi kutumia kompyuta? Umewahi kutumia kompyuta? Okay. Adui mkubwa wa kompyuta ni nani? Virus. Lakini mnafahamu asili ya virus? Yaani virus walitoka toka naje? Kwa sababu wale ambao mnafahamu asili ya virus, huyu jamaa aliyekuwa anatengeneza makompyuta aliajiri viumbe hawa pasua kichwa. Sasa wakafanya, mwisho wakakorogana, akawafukuza vijana hawa wawili ambao ndio walikuwa wataalamu. Sasa alipowafukuza wakasema, sisi tutaishije? Na sisi ni wataalamu, tumesomea mambo haya. Wakasema hamna shida. Wakakaa kutoka asubuhi mpaka jioni, wanabuni kitu cha kufanya. Ndipo wakasema, kwa nini tusitengeneze virus ambao bado tutakula pamoja na huyo mwenye kampuni ambaye alitufukuza. Kwa wakakaa wakatengeneza virus, wakatengeneza virus, wakatengeneza na antivirus. Wakasema virus tutakuwa tunawatuma bure, Kwenye kompyuta zake, lakini antivirus itabidi arudi kuja kununua kwetu. Kwa hiyo wakatengeneza virus wakawatuma kwenye kampuni yake. Yule jamaa akashangaa tu kompyuta, mafaili mengine hayafunguki, sijui vitu gani. Wakampigia simu akasema kompyuta zinaendeleaje? Akasema bwana zinagoma, mafaili mengine hayafunguki, sijui vitu gani. Wakasema kumekuja ugonjwa. Ugonjwa gani? Unaitwa virus. Ehe. Lakini usipate shida, tuna antivirus sisi tunauza. Ukisave kwenye kompyuta yako itaua wale wadudu, mafaili yatakuwa yanafunguka. Kweli tujaribu. Wakampa hiyo software hiyo ya antivirus, akasave, akakuta kweli imeskani mafaili yaliyokuwa yafunguke yanafunguka, alafu tena mafaili. Wakasema ila hii antivirus ina uhai wa mwaka mmoja. Kwa kila mwaka utakuwa unanunua mpya. Kwa na wao wakawa wanatengeneza virus wapya kila mwaka. Kwa wanawatuma antivirus, wanatuma bure, virus wanatuma bure, antivirus unanunua. Kwa biashara ikaendelea. Ndio maana mpaka leo mlio na kompyuta umesave program ya wale jamaa. Huwezi ukasema nimekosa wa kuongea naye Kinyakyusa, ndio maana naongea Kiingereza. Kiingereza unakijua, kwa sababu hakiwezi kuja chenyewe kwa sababu tu wa kuongea naye Kinyakyusa hayupo. Kama usingekijua Kiingereza ungekisemaje? Kwamba kilikuwemo ila kilikosa wa kuongea nao. Kwa hiyo wewe ni malaya tu. Usiseme kwa sababu mke wangu amenijibu vibaya ndio maana nikaamua kuchepuka. Wewe ni mchepukaji tu, kwa sababu michepuko iko ndani, haisababishwi na mtu. Amen, iko ndani. Kwa hiyo mwanadamu anaamini hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Kwa hiyo kuna watu wakati wa ujenzi hawatachangia chochote, lakini hawatakosa pia sababu. Utasikia mimi mzee wa kanisa fulani alinikwaza, sasa nitachangaje? Nitachangaje wakati kuna mtu alinikwaza? Utasikia mimi mchungaji, yani mimi hatu hivi, sasa nitachangaje? Utasikia mimi kwenye kwaya walinifukuza, sasa nachangaje nani? Utasikia mimi sijui kamenda, mimi nilifiwa na baba, hakuna aliyekuja nyumbani kuniona, sasa ndio nichange kanisa. Mimi niliugua nikalazwa Muhimbili, sikumuona mzee, sikumuona nani, sasa leo waniambie michango, michango, hachangi mtu hapa. Yaani mtu anatafuta kwa sababu ni kama panzi anayetafuta kamuti kakufia. Yaani kuna watu wanatafuta visababu, maana yeye hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Hayo ni mapungufu ya kwanza. Mapungufu ya pili ya kiumbe huyu ambaye tutapambana naye kwenye kuchomoa lile kanisa kuja kwenye uhalisia. Maana tunasali na hawa viumbe wenye mapungufu haya. Mapungufu ya pili, mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana, anayeamini yeye yupo duniani ili kuhudumiwa. Yaani yeye yupo duniani ili ahudumiwe. Ndio maana mwanadamu anakaa mkao wa kuhudumiwa. Kwa ndio maana tutakuwa tunawaza hapa, jamani, tujenge jengo. Yeye anasema watachanga wewe, watajenga. Yaani siku jengo likiisha, wewe nitashangilia. Yaani sio yeye kukomaa nao, wengine wamhudumie. Kwa mwanadamu anakaa mkao wa kuhudumiwa. Ndio maana angalia hata kwenye maisha yetu ya familia, kila mmoja kwenye familia amekaa mkao wa kuhudumiwa. Ndio maana ndoa nyingi zinasumbua, kwa sababu wataka huduma wamekutana. Mwanaume anaoa kwa sababu anataka wa kumhudumia. Ndio maana wanasema toe ng'ombe, anasema nitatoa wewe mbele ya huyu, utafanya hiki nitafanya wewe mbele ya, kwa sababu mawazo yake yanasema nikioa mke atakuwa ananifulia, ananipikia, ananizalia watoto, anafagia nyumba, anatandika kitanda, anafanya hiki. Kwa hiyo anaona huduma zote hizo na ng'ombe. Chukueni ng'ombe, kwa sababu huyu akija anakuja kunihudumia. Ndio maana angalia wanaume tunapooa, siku ile tu mchungaji anashika mikono na watangaza kuanzia leo Ni mke na mume. Akishusha mikono hivi, mikono ya mwanaume inakatika hapo hapo, miguu inakatika hapo hapo, macho yanakufa hapo hapo, yaani kila kitu kinakatika hapo, anakuwa mlemavu. Mkifika nyumbani hawezi kufanya chochote. Huyu ambaye kabla ya kuoa alikuwa anapika, anapiga deki, anatandika kitanda, anaosha vyombo, anafua nguo, lakini akisha kabidhiwa mke tu, pa mikono yote imekatika. Kwa akifika nyumbani utasikia nilikuwa nataka chai, nilikuwa nataka chai. Unajiuliza, ina maana umesahau sufuria liko wapi? Umesahau jiko linawashwaje? Umesahau, yani tayari mikono yeye hana. Chai, chai, chai inaletwa, utasikia nimiminie, nimiminie. Yaani mikono ya kufungua chupa ya chai haipo, yaani amiminiwe. Unamimina, utasikia niwekee vijiko viwili, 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 viwili vya sukari, sipendi sukari nyingi. Unakoroga, utasikia haijakolea vizuri, ongeza, ongeza. Nipakie mikate, usipake mingi, paka paka. Yaani yeye hana. Kwa nini? Mentality ameshajijengea kwamba yeye yupo pale ili kufanya nini? Ko mama atapika, atafanya hiki, hana na nini, chakula kitakuja mpaka aenda kamnyenyue pale, chakula tayari. Mlemavu huyu anainuka, anafika pale, anasema nipakulie, pakua, ongeza kidogo, punguza, fanya hiki. Anatamani hata kusema nilishe, anaona aibu, lakini akisha kula akashiba, tayari toa sahani, toa. Yaani kama vile hajui sahani zilizotumika zinawekwa wapi. Kwa sababu gani? Ameshakaa mkao wa kuhudumiwa. Wengine mpaka muda wa kulala ukifika, naenda kulala, twende kanishushie neti. Yaani hawezi kushusha neti yeye. Yeye analala kama yuko mochwari, alafu mama ndo amshushie neti. Hawezi kufua, hawezi kufanya hiki. Hata kiamka asubuhi, usingizi yeye umetangulia kukata. Mama yupo anaota na malaika, anaota anaimba nyimbo, anaota yeye usingizi umekata saa 11 utasikia oya, oya. Nini? Nani? Maji. Ina maana wewe ukiamka ukapasha maji hayapati moto. Ukiamka wewe ukipika chai haiwezi kuchemka. Pakukatisha usingizi wa mwenzako. Wewe usingizi wako umeshakatishwa. Sijui na ndoto yako ulikuwa unafukuzwa na mbwa sijui na nguruwe, ukaja ukakatisha na ndoto. Unakuja kukatisha na wa mwenzako. Kwa sababu gani? Mentality kwenye mawazo. Unafikiri wewe uko pale ili kufanya nini? Kuhudumiwa. Kumbe mama na yeye kilichofanya olewe ni kwamba apate mtu wa kumhudumia. Ndio maana mwanamke akipata mchumba, nilikuwa nafundisha mahali yamo kwenye kilipo mle. Akipata mchumba leo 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 wakakubaliana kwamba mimi na wewe tunaanza uchumba leo leo, mwanaume anaanza kuisoma namba. Yaani wakiachana tu ile wanageukiana migongo, message zimeanza. Unajua, samahani, nilisahau kukwambia, yaani nywele zangu kama ulivyoziona natakiwa nikasuke kesho. Nataka nisuke ambazo sio za bei kubwa, za 30,000. Halafu kuna sendo yani moyo wangu na waka, kuna sendo fulani kama za mama Mutafya nazipendaga, sema tu basi, lakini hawauzi bei kubwa, ni 70,000 tu. Halafu sijui za nani, yani mpaka kuja kufika kupiga toto 200,000 inatakiwa siku hiyo hiyo. Hasa mwanaume anajiuliza, hivi nimepata mke, nimepata chuma ulete? Yaani leo leo tu tayari nataka kutolewa 200,000. Hakuja kucha kesho. Kukicha kesho utasikia rafiki yangu tulisoma naye amelazwa, siwezi kwenda mikono mitupu, hebu nirudishie 50,000. Sijui na nani ana birthday kesho kutwa. Hasa mwisho mtu anasema, hivi nilitafuta mke au nimepata kajini mtu? Ni kwa sababu kwenye mawazo yake anasema nimepata mtu wa kunihudumia. Kwa najua hata nikiolewa nimepata mtu atakayenihudumia. Kumbe Na yeye anaolewa na mtaka huduma. Kwa hiyo wataka huduma wako mle ndani, kila mmoja ananung'unika. Yaani baba anasema, yani kwa kweli wanawake wengine tunabeba tu. Yaani hawezi kuni. Mama naye anasema, kumbe ndoa ni magereza. Yaani mimi ndio waku. Kwa sababu na yeye alitegemea atakuwa na kasi moja kwenye sofa, mume wake anawasha mlenda, anatengeneza juisi, alafu anamletea mke wake, anafanya hiki, anamletea mke wake, anamwekea maji bafuni, amwambie mama maji ya moto tayari, nenda kaoge, anafanya hiki. Yaani na yeye alitegemea apate wa kumhudumia, kapata na mwingine na yeye ambaye na yeye anataka. Ndio maana hautakuta kwa sababu eti mwanaume anaandika kwamba namtalaki mke wangu kwa sababu namfulia nguo havai, napiga deki anachukia, napika chakula hali, nafanya hiki ha, nafanya ha. Uliwahi kuona talaka za hivyo? Talaka zote ni huyu mke hanifai, hanifulii, hanipiki, hani. Yaani yeye hatendewi, sio yeye hamtendei. Kwa hiyo mwanadamu amekaa mkao wa kuhudumiwa. Kwa hiyo maana hata tunapoweka picha ya jengo pale, si ajabu asilimia kubwa tulioko humu ndani tunategemea tujengewe. Yawezekana wengine hata wanauliza, hivi wamisheni walienda kabisa kabisa, hivi hatuwezi kupata wazungu wakatusaidia? Yaani mtu anawaza kuhudumiwa tu, yaani hawazi kujihudumia, hawazi yeye kutumika, yaani yeye kuhudumia wengine akipata nafasi, ila yeye kumhudumia ni lazima. Ndio maana tumegeuka, tumeingia mpaka kwenye mambo ya kiroho. Mtu anataka ahudumiwe. Mimi kila siku nawatafutia watu vifungu. Mchungaji, lile neno linasema jambo jipya limetokea, mwanamke atamlinda mwanaume. Linapatikana kitabu gani? Unamuuliza, una Biblia?
Ninayo.
Sasa si usome?
Hey, we nitafutie.
Yaani umhudumie. Mmoja akasema,
Mchungaji, naomba, nina tatizo kubwa. Tatizo, usiombe maombi ya kawaida, ufunge. Ufunge siku hizi 3 kwa ajili yangu.
Yaani mimi nifunge kwa ajili yake, yeye aendelee kula sausage, mayai, viporo, ahudumiwe. Yaani kuna watu ambao yaani hawawazi kufanya vitu vingine, yaani yeye wamhudumie. Amen. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie tunataka wewe utuhudumie. Tunataka wewe ujenge jengo. Wewe ndio uchange. Kwa hiyo mapungufu ya pili ya kiumbe huyu, anaamini yeye ameletwa duniani ili kufanya nini? Kuhudumiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya tatu, mapungufu ya kiumbe huyu. Kiumbe huyu anaitwa binadamu anaamini mtu, yaani tunaposema mtu ni yeye. Sisi wengine wote ni wingu tu. Yeye ndiye mtu. Mwangalie jirani yako hata alivyokaa hapo. Mwambie ndugu, umekaa na mtu, usifikiri ni wewe peke yako. Yaani anajiona yeye ndiye yeye. Hivi hujawahi umewahi kwenye familia? Hata hasa sisi wanaume, sijui tuliumbwaje. Wanaume tuna mapungufu yetu makubwa mno, wamama mtuvumilie. Ndio maana unakuta kwenye familia
mnachakalika,
bado baba mwenye nyumba anajiona yeye ndio kalemewa na mambo ya familia. Utafikia familia imenilemea, yaani majukumu ya familia. Unajiuliza, familia imekulemea? Kwa hiyo maana familia inakutegemea wewe.
Kwa hiyo ndio maana asubuhi unaamka unapiga deki. Unaamka unaosha vyombo. Unaamka unafua nguo. Unaamka unatafuta vyakula. Unachosema familia imekulemea nini? Eti kisa anaacha hela. Na unajua kuna watu wengine mpaka unajiuliza, hivi akili ziko sawa sawa kweli au kuna fuse zimeungua?
Unamfikiria
Yaani yeye anaona akiacha 20,000 ndio amemaliza, yeye ndio amebeba majukumu ya familia. Unajiuliza hiyo 20,000 uliyoiacha itaenda sokoni, itaenda kununua vyakula, itapiga deki, itaosha, itafanya hivi. Yaani yeye akiacha hela utasikia yani mpaka akitoka kazini watoto wanamwambia baba pole na kazi, mama pole na kazi. Yaani anaunguruma kwamba yani nyie mmemlemea yeye. Wakati amefika nyumbani amekuta chakula kimenunuliwa, mama alienda sokoni, watoto wamepokelewa, wameogeshwa, vitanda vimetandikwa, nyumba iko safi, shughuli mbalimbali zimefanyika.
Yaani hazioni,
Anajiona yeye ndio kabeba majukumu ya familia. Utasikia familia imenilemea sana, kisa tu yeye ana kibarua mahali anafanya kazi, wanamlipa mshahara, kwa yeye analeta hela nyumbani. Sasa unajiuliza, hivi kama hela unaona ndio kila kitu, kwa nini ulioa? Si ungebaki na hela? Kwa nini uzae watoto? Si ubaki na hela? Ndio wewe watoto wako, mke wako, ndio nyumba yako, ndio kila kitu. Bwana, fedha zikikosa mikono ni makaratasi. Fedha ili zionekane za amani, lazima iwepo mikono ya kushika hizo hela. Amen. Kwa hiyo wako watu ambao anajiona yeye ndiye mtu. Ndio maana angalia, mnaweza hata mkajenga jengo likakamilika, bado baba nyewe wote mmefutwa, amejenga yeye. Anasema nyumba hii nilianza kujenga mwaka, nimekuja kumaliza mwaka. Yaani nyie ambao mlimwagilia matofali, mlisimamia mafundi, mlifanya hiki, mlichangia, hamumo. Yeah. Sasa kwenye jengo hili hakuna mhusika maalum. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa maana. Haleluya. Na tunatamani litakapojengwa kila mmoja aone ni sehemu ya ujenzi wa kanisa. Unajua, nawaambia watu siku zote, ukishiriki kujenga jengo una uhuru nalo. Lift zina gharama. Unajua, ni kama kukaa na mke wa mtoto wa watu ambaye hujamlipia mahari. Huna uhuru naye. Ndio amekubali kwa mke wako, lakini huna uhuru naye kwa sababu hujalipa mahari. Akisema naenda kusalimia nyumbani, una mashaka kama atarudi kweli. Unapiga masifa kwamba wewe ulisema unarudi lini? Nitume nauli. Unakuwa mpole kwa sababu unajua hujatoa chochote. Kwa hiyo siku zote ukisali kwenye jengo ambalo umeligharamia, kila kitu una uhuru nacho. Ukikanyaga step, tiles hazikusuti. Ukilengua macho kwenye makenchi, makenchi hayakusuti. Ukikalia kiti una mchango nacho. Lakini ukifika mahali ukakuta kanisa limekamilika, viti vipo, kila kitu kipo, huna uhuru. Amen. Jengo ambalo utakuwa huru nalo ni hilo, sio hili. Hizi nyumba wakija wenye nazo watakuja kukosoa. Imepauka sana, hamjapaka rangi, maana ni ya kwao, wana uhuru wa kutusuta. Lakini mkikaa kwenye jengo ambalo mmeligharamia, mna nguvu nalo. Haleluya. Sasa tumia hapo katabia kama mwanadamu kakuona yeye ni yeye, kutuonyesha kwenye jengo hili. Ufike mahali useme, mimi nisipochanga nani mwingine wa kuchanga? Mimi nisipotoa nani mwingine wa kutoa? Ubebe yani hayo majukumu, uone kama mzigo umekulemea. Amen. Lakini mapungufu ya tatu, ya nne ya mwanadamu ni kiumbe ambaye hatabiriki. Ni kiumbe ambaye hafanyi nini? Hatabiriki. Yaani mwanadamu hatabiriki. Si unamuona leo alivyo leo, sura yake sivyo itakavyokuwa kesho. Ndio maana usimhukumu mtu kwa kumuona mara moja, msubiri na kesho kutwa.
Kwa sababu mwanadamu hatabiriki. Sisi ambao tunaishi kwenye familia, ili kulinda amani ya familia yako lazima ujue unaishi na viumbe wasiotabirika. Kuna wakati mnaweza mkaagana asubuhi, baba na mama, kwa furaha,
Baadaye.
unategemea atarudi kama ulivyomwaga. Anarudi jioni uso wa mbuzi, asikusumbue. Ujue huyu ni binadamu asiye tabirika. Yaani ni kama hali ya hewa, jua linawaka, mawingu, mvua, baridi, joto. Mwanadamu yuko hivyo. Kwa hiyo kuna wengine watatukatisha tamaa. Ameanza vizuri ujenzi, nashangaa kesho anasema navyoliona hili jengo hatumalizi. Msomi mmoja alisema hivi, alisema ukitaka kufika haraka unakokwenda usisikilize milio ya mbwa na kufukuzana nao, watakuchelewesha. Yaani kwamba unaenda mbwa hutafika haraka. Ukisikia mimi naenda, sio unaokota mawe unamrushia anakimbia anarudi, mtakaa hapo mnafukuzana, unakutana na mwingine hapo. Alisema huyu msomi, ukitaka kufika haraka unakokwenda usifukuzane na mbwa utakaokutana nao wapi? Njiani. Wakibweka wache wabweke, wewe songa mbele. Kuna watu watatubwekea, kuna watu watasema jengo hilo sio la kumaliza leo. Sisi tu focus tunakokwenda. Amen. Tu focus tunakokwenda. Wanadamu hawa hawatabiriki. Tukijenga kajengo kadogo bado watasema yaani sisi tulifikiri mnakusanya nguvu kubwa, mnataka kujenga mjengo mkubwa, kumbe bado mnajenga tena kakiosiki. Tunajenga jengo kubwa, mnataka kufukuza watu, mjengo wote huo. Kwa hiyo wanadamu hawatabiriki. Sisi tu focus tunakokwenda, kwa sababu kwanza hatujengi jengo kwa sababu tunashindana na mtu. Tunajenga jengo kwa sababu ya mahitaji yetu, mahitaji yetu ambayo tunayataka sisi. Ndio maana unakuta barabarani huko kuna magari ya kila aina, kuna vigari vingine mpaka unajiuliza hivi huyu alinunua au alipewa? Yaani unakuta kigari hakieleweki, lakini anakipenda, kishika ufunguo anazungusha namna hii. Yaani utasikia nimekuja na gari lile pale. Yaani moyo wako umelipenda. Kwa nini? Alinunua gari kulingana na matumizi. Amen. Hatuoi ili kuwapendezesha watu, unaoa kwa sababu hitaji langu sikutaka vitambaa virefu vya magauni, nilitaka vipimo safi. Sitaki mwanamke awe mimi namwangalia hivi, nataka nikatawale, awake mfupi, nataka ndio hitaji la moyo wangu. Sasa kwa nini ulitaka nioe mrefu mimi? Amen. Mbona umeoa mwanamke mrefu? Hitaji langu mimi nilikuwa mwanamke mrefu, ili vitu vikiwa kwenye kabati asiniite niite, nichukulie, nichukulie, nifanye hivi, nataka mrefu. Mbona wewe umeoa mwembamba? Ndio hitaji la moyo wangu. Fanya kitu kulingana na mahitaji ya moyo wako, na sisi tunajenga jengo kwa mahitaji yetu. Asije mtu hapa kutuambia oh, ramani yenu hapa mungepandisha juu, hapa mungeshusha chini, hapa mungefanya hiki, hapa mungechimba. Kachimbe kwenu, sisi hili ni hitaji la kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Mungejenga ghorofa 5, kama ramani hiyo unayo kajenge. Sisi ya kwetu ndio hii, hatushindani na mtu. Oh, la kwenu mmejenga dogo kuliko la fulani, hatukopei na mtu. Sisi tunaangalia mahitaji yetu na baptisti yetu ya mbele na kanisa la huko mbele. Kwa hiyo mwanadamu hatabiriki. Ndio maana wanasema ukipanga kumpendezesha kila mtu utakufa haraka. Viumbe hawa nilishawaambia mwanzoni, hata Mungu mwenyewe amewashinda. Mungu mwenyewe anateseka nao. Sembuse wewe. Ndio maana Mungu aliona usumbufu akaweka ofisi mbinguni. Ukitaka kumfuata nenda kwa imani. Hebu imagine kama Mungu angekuwa na ofisi duniani. Kwanza mageti yenyewe Ukiritimba tulionao, wengine wangetuzuia hata tusimuone. Kaweka ofisi juu, anataka kwenda kwa imani. Viumbe hawa. Haleluya. Maana akileta mvua wengine wanataka jua, akileta jua wengine wanataka baridi, akileta baridi wengine wanataka joto. Akileta Sasa remote nakaa nayo mwenyewe. Nikishusha mvua kubaliana nayo, nikishusha jua kubaliana nayo. Kwa hiyo wavunja moyo ni wengi. Kwa hiyo mapungufu haya viumbe hawa yasitufanye tuchelewe kulichonga jengo. Haleluya. Usitafute sababu ya kwa nini uchange. Usitafute sababu ya kusema kuna mtu kani. Usiseme mimi hata nisipochanga wengine watafanya. Tutachelewa. Kwenye zile haiba za watu kuna kundi moja wanaitwa Phlegmatic ambao wanasema hata nisipochanga mimi wengine watachanga. Unafikiri lazima mimi nifanye? Kwa unakuta mtu ana amani, jamani tuchange michango, na yeye anasema ndio. Lakini hata nisipochanga nafikiri ndio hawatachanga. Watachanga wewe. Tumeshafikisha sasa milioni 20. Watafikisha. Yaani hawa. Jamani tumekwama michango, na yeye anaungana na watangazaji. Hivi wote hawa wote wameshindwa kuchanga. Yaani yeye amejiondoa. Rafiki, jione wewe ni mhusika. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tumeelewana? Mpaka hapo tumeelewana? Mafaili yatafunguka. Tukikiriki faili la kutoa litakirikika au litazidi ku. Na mimi ningetamani kama tungepata watu wachache ambao tuseme tunaanza kufika mwezi wa kwanza tarehe 1 ambayo ndio birthday yangu, tuwe angalau tumepata 500,000 tano. Yaani ningepata watu wa namna hiyo kwamba tusukutue tupige mswaki kabla hatujaanza kula. Yaani tunaanza tu, tuseme tunaanza kuanzia sasa. Wanasema mchungaji, tunataka kwenye birthday yako tuanze 500,000 tano siku hiyo ziingie kwenye sijui M-Pesa, sijui Tigo Pesa, sijui nani pesa. Kamwezi haka mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza, wanasema mchungaji, tutaungana na wewe kuanzisha mchango wa ujenzi huo, kwa sababu mimi kwenye hiyo tarehe.